Kuongea na kiongozi katika mambo mengi. Wananchi wanataka kukusikia wewe sasa.
Kuhusu nini?
Kijana mdogo ndani ya klabu ya Yanga unafanya mambo makubwa. Eh bwana, moja kwa moja wasiokujua jina lako nani?
Naitwa Simon Patrick, ni kaimu katibu mkuu wa Yanga.
Kabisa, mwanasheria msomi. Eh bwana, tunaona Yanga anapiga hatua kwanza, anachukua pointi tatu za kwanza kwenye uwanja wa nyumbani dhidi ya Mbeya City kwa goli 1-2.
Mwanasheria wa Yanga pia.
Kwako kama kiongozi, kwa mshabiki na mwanachama, hii umeipokeaje?
Mimi nimepokea kwa furaha sana kwa sababu ni mechi ambayo tulihitaji point tatu kwa njia yoyote vile. Kwa hiyo kama ulivyoona vijana walijituma, walijua hilo kwamba wanahitaji kuwin. Ukiangalia wana kila kitu, kwa hiyo walistahili point tatu na wamecheza vizuri sana sana sana.
Vizuri sana.
Ndio.
Eh bwana, hashtag imekuwa ni CARLINHOS kwenye uwanja wa leo. Baada ya kuingia imeonekana mambo mengi yakawa kama marais. Wapo walikuwa wanasema bwana Masia ameweka mkono kwenye bahari yenye tufani imepoa. Kwa kwako unazungumzaje CARLINHOS uwezo wake wa leo?
Kila mtu anamjua, ndio maana ni expensive player kwenye squad, kwa sababu kumbuka kwamba wakati tunamleta yule kuna watu walienda hadi kumfuata kule. Kwa hiyo ndo walikuwa wanajua shughuli yake. Kwa hiyo yule sio mtu wa mchezo. Na hapo tu niwaambie mashabiki wa Yanga kwamba yuko fit asilimia 60 bado, ndio maana kocha alikuwa anasema tumpe kwanza muda. Yaani akiwa fit angalau asilimia 80 watu wataona mazuri yake. Kwa hiyo wampe muda kidogo, bado hajawa fit kabisa.
Tarehe 18 mwezi wa 10 mtakuwa na wenzenu hapa. Atakuwa kashafikia ufiti hata 80 CARLINHOS.
Uko mbali sana, atakuwa shafika, watamuona. Siku hiyo lazima afe mtu.
Eh bwana, tarehe 18 mwezi wa 10 unaona alama fe Simba maana yako ndio hivyo.
Lazima afe mtu. Lazima afe mtu.
Eh bwana, jezi mpya sasa.
Jezi mpya kuanzia Jumatano zitakuwepo madukani.
Hebu waambie Watanzania.
Yaani unajua kilichotokea ni kwamba mzigo uliokuja tulikuwa hatutegemei kama utaisha kama ulivyoisha. Kwa hiyo wananchi walijitokeza kusupport sana. Kwa hiyo ukaisha haraka sana. Lakini uzuri ni kwamba Jumatano unashuka mzigo mwingine. Kwa hiyo kuanzia Alhamisi kwenye maduka yetu yote utakuwepo mzigo.
Mikoani inakuwaje? Watu mkono kubadilika sana.
Mikoani, yani tunavyosema itakuwepo, maana yake tutasambaza mikoani na Dar es Salaam hapa.
Na Dar es Salaam.
Kwa hiyo utakuwepo mzigo wa kutosha.
Kwa hiyo CARLINHOS ni mwanamfalme ndani ya kikosi Yanga.
Kwa sasa hivi tunaweza kusema hivyo, lakini sio kama ni CARLINHOS, ni timu nzima ya Yanga wamemsupport.
Ni timu nzima Yanga.
Yaani unajua hawezi kuwa CARLINHOS bila Yanga. Kwa hiyo ni timu nzima imemsupport na amecheza vizuri sana.
Kocha alizungumza kwamba wachezaji wengi waliowakuta walikuwa wana fitness wa asilimia 90 kucheza dakika 90. Leo kutoka wiki hii moja umeona kuna maongezeko ya utimamu wa kimwili kwa wachezaji wa Yanga.
Yes, kuna maongezeko kwa sababu unajua kocha alichokimaanisha ni kwamba yeye anataka game ya speed kuanzia dakika ya mwanzo mpaka dakika 90.
Ndio.
Kwa hiyo ile pumzi ya kucheza dakika 90 ndio alikuwa anamaanisha. Ukiangalia wengi muda mrefu wakicheza vizuri sana dakika 70 wanakuwa wameshachoka, lakini fitness wameendelea kuigain kuanzia sasa hivi kama ulivyoona watu wamecheza kwa nguvu ile ile kuanzia dakika 1 mpaka 90 kama ulivyoona. Kwa hiyo ndio alichokuwa amekimaanisha na sasa hivi amepata sana momentum.
Mimi naondoka.
Asante sana ndugu yangu.
Mashabiki wa Yanga wamesema kwamba mechi hiyo kwa wanategemea washinde goli 7, imekuwa goli 1.
Unajua kushinda ni kweli.
Kwa sababu huyu alipigwa goli 4 na KMC
Sasa kama mtu dakika kwanza analala, dakika pili analala, alafu anategemea ataitwa timu ya taifa au ataenda Ulaya, unakuta naye ana ndoto ya kucheza Ulaya. Kwa mpira huu hatuwezi kufika mbali. Yaani ni kwamba afunguke acheze mpira.
kabisa.
Unajua unadhani kwamba kupaki basi ndo mpira. Hapana. Yaani wangecheza mpira labda na wangepata hata goli na sisi tukapata magoli mengi sana. Kwa kuwa strategy yao ilikuja toka dakika kwanza mpaka dakika ya mwisho, wao ni kupaki basi na kuanguka. Basi ndo alichokipata hicho. Mwisho wa siku timu kubwa, timu kubwa tu. Tumepata point 3, basi tunamshukuru Mungu.
Mwisho wa siku ubingwa vipi msimu huu?
Lazima, lazima.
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 Asante.